Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika pilau tamu la kunyambuka. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe hapo, vile vile na kulike na kushare na marafiki zako na kudondosha comment zenu. Na vile vile usiache kunifollow Instagram, natumia Asha Yummy, utaongeza isi moja utanipata Instagram. Karibuni. Na nyama yangu kilo 1 nimeshaisafisha kama unavyoiona hapo. Tayari nimeshaisafisha kama unavyoiona. Tatia chumvi. Chumvi mimi nimekisia tu chumvi, siwezi kumfanyia mtu size kwa sababu kila mmoja na size yake. Kuna anipenda nyingi, kuna anipenda kidogo. Kwa hiyo mimi nimekisia chumvi kama kijiko kikubwa kimoja. Halafu na pilipili manga kijiko kidogo nimekisia. Halafu nimetia na kitunguu saumu hicho pamoja na tangawizi mbichi kama ni kijiko kimoja kikubwa. Halafu nitaichanganya changanya kama unavyoiona hapo. Nitaiacha ichemke kidogo kwa ajili ya kujitoa maji na kuchanganyika viungo vipate kuingia katika nyama. Kwa hiyo utafanya hivyo kidogo, baadaye utaweka maji iweze kuichemshia nyama yetu. Hapo nimeweka maji, nitaenda kuipika, nitaiacha ipikike hapo mpaka iive. Wakati nimeweka jikoni nyama yangu, nimeweka spice nini mdalasini mzima vijiko viwili, hiliki nimekisia kidogo, na karafuu nimekisia kidogo, pilipili manga pia nimekisia, pamoja na mdalasini mzima huo pia nimekisia vijiti. Kwa hiyo hapo sikufanya vipimo, kasoro mdalasini mzima. Kwa hiyo nimeweka na maji ya moto moto, yani maji ya womo womo kidogo, utaviroweka hivi vitu. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu ukipika pilau kwa design kama hii, hivi viungo vinaleta testi na harufu nzuri sana ukiroweka. Kwa hiyo mimi nilichukua nusu saa kuroweka viungo vyangu hivyo. Hapo nyama tayari imeshaiva kama unavyoiona, na nimeweka na viazi kabisa kidogo, nimeviivisha. Nimetumia viazi viwili tu. Kwa hiyo nitaitoa nyama yangu, nitachukua sufuria, nitaanza kuanza kupika pilau yetu. Kwa hiyo hapo nitatoa nyama, nimesafisha na sufuria yangu kama ninavyosema, halafu nimetia mafuta. Kwa hiyo nimekaanga vitunguu vikubwa vitatu. Nimekatakata vitunguu vyangu kama unavyoona hapo. Kwa hiyo nitavikaanga mpaka vitakapoanza kupiga browni, tutaendelea na mapishi yetu. Kwa kweli wapenzi wangu, pilau hili kama utalifuatilia na utalipika ninavyolipika mimi, utaenjoy na ni tamu sana. Kama utaroweka viungo vyako kama nilivyosema na utapika kama hivi. Kwa hiyo baada ya vitunguu kuwa rangi ya brown kama unavyoiona hapo kidogo, mimi sikuvitaka kuviunguza, nimeifanya size hiyo tu. Utachukua nyama yako, utaweka humo, utaanza kukaanga kidogo. Unakaangia kidogo. Yaani mapishi haya, kwanza ujue kama sikuweka mafuta mengi. Hamna mafuta kabisa kama unavyoona katika vitunguu vyangu. Kwa sababu kila mmoja na kupenda kwake mafuta, lakini mie sipendi mafuta sana nikipika pilau kama hivyo. Kwa hiyo utakaangia, utaiacha ikaangike kidogo. Hapo kama unavyoiona imeshakaangika nyama yangu na imechanganyika vizuri kama unavyoiona hapo, na ikaanga na unaiona hapo, imechanganyika vizuri. Kwa hiyo utachukua zile spice utamimina humo. Kumbuka nimeiroweka hiyo spice nusu saa. Lakini hata kama mfano umeamua mwenyewe leo mimi napika pilau, waweza kuiroweka tu time yote unayoitaka, kama kuanzia asubuhi, mchana ukapika. Pia sio mbaya. Inaleta harufu nzuri sana na testi nzuri. Halafu nimechukua mdalasini mzima kijiko kimoja nimeweka. Kwa hiyo hapo nitakaanga kaanga vile vile, nitaiacha ipikike mpaka iive ili kuingia testi katika nyama na kujitoa supu.
Kama unavyoiona imeshachanganyika vizuri na imeshaiva ile spice tayari. Utachukua ile supu, utamimina na viazi. Viazi havikuiva, nilivichemsha kidogo tu katika supu. Kwa hivyo vitaivia hapo. Utachanganya supu yako vizuri hapo ipate kuchanganyika na ile testi ya viungo, halafu utaweka maji. Mimi mchele wangu nimepima vikombe 2 kasorobo. Maji nimetia vikombe 2.5. Kwa hiyo vikombe 2 vya maji, halafu na ile supu nimekisia kama nusu. Na niliuroeka nikautoa maji muda mrefu. Kwa hiyo hapo nimeutia mchele wangu, ina maana sikuutoa hapo hapo maji, niliutoa zamani kidogo kama dakika 20 kabla ya kuanza kupika. Kwa hiyo hapo nitachanganya kama unavyoona hapo. Hili pilau ni tamu sana wapenzi, na kama utafata video yangu, jaribu kupika na wewe uone testi ya pilau yangu. Hapo nitafunika mpaka imekauka na imeshaiva kama unavyoiona hapo. Sasa ndo nitaitia kijiko kuipindua kuona wali wetu umefikia hatua gani. Kama unavyoona hapo umeiva vizuri mashallah, na unatoa harufu nzuri hapo unavyoona. Kwa hiyo nitaupakua sasa ili kuuona zaidi. Kwa hiyo hapo naupakua kama unavyoona mashallah, uko mmoja mmoja na umeiva vizuri na unatoa harufu nzuri. Ni tamu sana pilau hii mashallah. Kwa hiyo na wewe jaribu kupika kama nilivyopika mimi ili upate kuenjoy na kufurahi na familia yako. Na waomba wapenzi wangu musiache kunifollow Instagram kama ninavyosema natumia Asha Yummy. Halafu na musiache kusubscribe hapo na kulike kama utakuwa umependa chakula changu, na udondoshe na comment yako. Mimi pilau yangu nimeshaipakua hapo leo, nimekula na pilipili yangu hiyo kama kawaida yangu, pilipili yangu ya carrot. Nimefanya na salad yangu, lakini ukifanya kachumbari ndo nzuri zaidi. Halafu na juisi yangu kama unavyoiona hapo, nimekunywa na juisi. Asanteni sana na karibuni sana na nawapenda sana. Shukrani.